Karibu tena katika hatua ya mwisho ya kumalizia mada inayosema jinsi ya kumaliza kabisa tatizo la maumivu ya tumbo wakati wa hedhi. Katika hatua ya mwisho ya mada hii tutajifunza jinsi ya kutengeneza programu ya tiba lishe inayotokana na vyakula tulivyoviangalia hapo awali katika video ya utangulizi, ambapo ilikuwa ni tangawizi, mdalasini, asali na papai. Na programu hii ya tiba lishe ina mizunguko mitatu ambayo ndani yake kuna vitu viwili. Ni chai ya tangawizi na mdalasini na juisi ya papai. Sasa kwa kuanza tuangalie jinsi ya kutengeneza chai ya tangawizi na mdalasini. Hii chai ya mdalasini na tangawizi inatengenezwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tumia tangawizi mbichi. Usitumie unga wa tangawizi ule mkavu. Nasema hivyo kwa sababu tangawizi mbichi ndiyo yenye viinilishe vyote kwa ukamilifu wake. Iliyokauka tayari inakuwa imeshapunguza kile kiwango cha viinilishe. Kwa hiyo tumia tangawizi mbichi, isage na upate vijiko vitatu vya chakula au upate gramu 30, ambapo katika mazingira yetu ya kawaida unaweza kutumia vijiko vitatu vya chakula. Lakini pia tumia mdalasini, unga wa mdalasini vijiko viwili vya chakula. Na kitu cha tatu, uwe na asali mbichi, tumia kijiko kimoja cha chakula. Lakini pia hatua baada ya kukusanya hayo mahitaji, unatakiwa sasa uwe na maji robo lita, ambapo utachanganya huo mchanganyiko wako wote, yani maana yake vijiko vitatu vya tangawizi mbichi, vijiko viwili vya mdalasini na kijiko kimoja cha asali. Utavichanganya kwenye hayo maji robo lita au kikombe kile cha chai, alafu utachemsha. Kisha kuchemsha, kwanza wakati ule wa kuchemsha hakikisha chai yako hakikisha kwamba umefunika vizuri na mvuke haupotei, kwa sababu mvuke ule ndio uliobeba viinilishe vinavyotakiwa kukabiliana na hilo tatizo. Kwa hiyo mvuke ukipotea, maanake kiwango cha vile viinilishe kinapungua. Na ukisha kuchemsha, basi hakikisha inachemka vizuri. Chemka kwa dakika 5 mpaka 7. Maanake chemsha sasa hiyo chai yako kwa dakika 5 mpaka 7 ichemke vizuri kabisa. Na baada ya hapo unaweza ukaitoa, ukaiacha ipoe ikiwa imefunikwa hivyo hivyo, usiiache wazi, kwa sababu ukiacha wazi tena utasababisha ule mvuke kupotea. Kwa hiyo maanake utaiacha ipoe ikiwa imefunikwa hivyo hivyo. Baada ya kupoa utachuja upate kikombe kimoja cha chai na utakunywa sasa hiyo chai yako wakati wa asubuhi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ya programu hiyo ya tiba lishe inayoweza kukusaidia kumaliza tatizo hilo la maumivu yako ya hedhi. Kwa hiyo asubuhi ukiamka tu kabla hujanywa chochote, tumia chai hii ya tangawizi na mdalasini. Lakini wakati wa mchana ndipo sasa utatengeneza juisi ya papai. Papai hili linatakiwa lisiwe limeiva sana, isipokuwa liwe limekomaa vizuri kabisa. Na lililokomaa vizuri maanake ganda lake la nje bado lina ile rangi ya kijani, lakini ndani kuna ule unjano njano ambao haujapitiliza. Na kwa nini tunasema papai lisiwe limeiva sana? Kwa sababu lililoiva sana tayari inakuwa limeshaanza kupoteza vile viinilishe vinavyotakiwa. Lakini likiwa limekomaa vizuri na halijaiva sana, na hata pale unapokula unasikia kuna ugumu fulani, hilo ndilo lenye kiwango sahihi cha viinilishe vinavyotakiwa kukabiliana na hilo tatizo.
Na kama kwa upande wa hii juisi ya papai ukishindwa kutengeneza juisi, basi unaweza ukakata kipande cha papai ambacho kama utaweza kukata kwa vipande vidogo vidogo sana, vile vipande vidogo vidogo viweze kujaa glasi mbili. Kwa hiyo hicho ni kipimo kizuri kwa ajili ya juisi hiyo ya papai. Lakini wakati wa jioni unatakiwa sasa urudie kunywa ile chai ya tangawizi na mdalasini. Na ndio maana pale mwanzo nimekuambia programu hii ya tiba lishe ina mzunguko wa, yani mzunguko wake umekaa katika staili hiyo. Maanake asubuhi utakunywa chai hiyo ya tangawizi na mdalasini, mchana utakunywa hiyo juisi ya papai, na jioni utarudia ile chai ya tangawizi na mdalasini. Lakini pia dozi hii, kwa sababu hii ni tiba lishe, unatakiwa uanze siku 3 kabla ya hedhi kuanza. Jambo la msingi hapo unalotakiwa kukumbuka ni ile kalenda. Yaani uwe mwangalifu sana katika kunoti zile tarehe zako ambazo huwa unaanza mzunguko wako wa hedhi. Kwa hiyo kishajua tu kwamba umebakiza siku 3 kuingia kwenye hedhi au siku 3 mpaka 5 kuingia kwenye hedhi, ndipo uanze sasa kutumia hiyo dozi. Ya maana siku 3 kabla ya kuanza hedhi, anza kutumia hii program ya tiba lishe. Kwa nini nasema uanze siku 3 kabla? Kwa sababu zile siku 3 za mwanzo kabla ya hedhi zinauandaa mwili. Mwili unaanza kutengeneza kinga ili hedhi inapoanza tayari mwili unakuwa umeshajijenga, tayari mwili unakuwa umeshajitengenezea kinga dhidi ya yale maumivu. Kwa hiyo usitumie au usianze kutumia hii programu wakati tayari umeshaingia kwenye hedhi. Tumia siku 3 kabla ya kuanza hedhi na maliza programu hii pale tu pindi tu unapokuwa hedhi imekoma. Yani maanake kama hedhi yako huwa inaenda siku 3, maanake anza siku 3 kabla, na zile siku 3 ambazo tayari umeingia kwenye hedhi, endelea na programu hii ya tiba lishe. Hii itakusaidia sasa kutokomeza kabisa tatizo la maumivu makali wakati wa hedhi. Basi niishie hapa. Mungu akubariki. Tuonana katika video ya kuhitimisha ambapo nitakupa maelekezo muhimu nini cha kufanya baada ya kutumia dozi hii. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, tuonane katika video ya kuhitimisha.